Kwenye mazungumzo na kwaya vijana, moja ya kwaya ambayo inafanya vizuri kutoka kunako kanisa la Waadventista wa Sabato Nyasimba. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Mambo
Safi, tuko poa.
poa.
Poa tu, vipi wewe?
Amina, mimi niko bomba kabisa, safi sana. Wewe ni moja ya mwanakwaya wa kwaya vijana kutoka Nyasimba. Unajisikiaje kuwa mwimbaji? Jina lako nani kwanza?
Kwa majina naitwa Helen Musa.
Helen Musa, una muda gani ukiwa unaimba kunako kwaya hii?
Nina miaka 2 nikiwa naimba kwaya ya Nyasimba, hii kwaya ya vijana.
Okay, kitu gani ambacho unajivunia sana kwenye uimbaji wako?
Ninapokuwa naimba yani nafurahi sana, yani kumtumikia Bwana.
Furahi sana kumtumikia Bwana. Mambo.
Poa.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina lako nani na una muda gani umejiunga kwenye kwaya hii ya vijana?
Miaka 2.
Miaka miwili. Siku ya kwanza moyo wako umekugusa kujiunga kwenye kwaya ya vijana, maisha yako unayaonaje na maisha ya nyuma?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Lakini sasa hivi
Najisikia vizuri.
na amani kabisa. Kitu gani ambacho kimeenda kuambia vijana ambao wanaona kwamba kutoa muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu wao ni hasara?
Ninawashauri kujiunga na kwaya ya vijana.
Unawashauri kujiunga na kwaya nini ya vijana? Punguza pressure, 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 pressure. Punguza pressure. Sawa? Sawa. Okay. Mtazamaji wa DTV Online, ni mazungumzo tu na vijana hawa kutoka Nyasimba. Hebu simama hapa, simama hapa, simama, simama brother. Toka tumefika hapa, ulitupokea kwa hali kubwa sana. Semaje? Karibu brother. Ulisema hivyo, unakumbuka?
Nakumbuka
Jina lako nani? Na kwa nini unaimba kwaya ya vijana na sio kwaya ya kanisa?
kwa majina ni Shadrack Amos, na nilivutwa kuimba kwaya ya vijana kwa sababu kulingana hata na umri wangu, lakini sambamba na hilo kwaya ya vijana naipenda tokea hata nikiwa chuoni huko nilikuwa naimba.
Una muda gani kwenye kwaya hii ya vijana sasa?
Ni mwaka wa pili sasa tokea nianze.
Mwaka wa pili. Wewe ni kama nani kwenye kwaya hii?
Mie ndo mkuu wa nidhamu.
Mkuu wa nizamu. Kwa hiyo vijana wakienda kinyume nyume, wewe unakamata hapo, utaandika barua chap chap, fikisha kwa wazee wa kanisa huko.
Kwanza zipo sheria ambazo tushazikubaliana wote, ambazo zina guide kwa waimbaji wote. Hivyo mmoja hapo akienda kinyume nazo lazima ile kwake
Kwa hiyo kumbe wakienda tu kinyume
inakula kwao.
inakula kwake. Asante. Brother njoo. Brother njoo hapa. Wewe wakati tunakuja tulikupita njiani huku umebeba Biblia na kitabu cha nani? Mwandishi ni nani?
Ni lesoni hiyo.
Lesoni?
Yeah.
Okay. Wewe ni kijana ambaye umejitoa vizuri kabisa kumtumikia Mungu. Changamoto gani ambayo hautoisahau siku ya kwanza ulipojiunga kwenye kwaya?
Ya, changamoto ambayo sitoisahau ni ile vijana walio wengi wanaambiwa kujiunga katika kwaya wana sita sita. Sasa hiyo ndio changamoto niliyoiona katika.
Kule wakawa wanasema, jamani akajiunga kuimba kwaya yule ataweza?
Walianza kusema ila mimi ni jembe katika sauti ya 4.
Hebu jaribu kidogo, hebu piga bezi hapo tuone jembe la sauti ya nne. Mimi ni jembe sauti ya nne.
Ya, mimi ni jembe. Ila wimbo gani huo?
Subiri kwanza. Umesemaje?
Ni jembe
Ni jembe katika sauti ya nne.
au nikupigia hapa pengine?
Hebu jaribu nisikie na mimi.
Yeah, I can do it.
Do it. Hapo sasa.
Tukumbukeni wanawali 10 walivyowasha taa zao wakatoka kwenda kumlaki. Kionjo.
Mwalimu pumzi hiyo. Mimi nimekukamata. Pumzi zinakata. Asante, tutapiga. Sawa. Mwalimu Elias njoo, Mwalimu Elias hapa. Wewe ni Vijana Nyasimba, umekuwa nao vijana hawa toka una muda gani uko hapa?
Kwa sasa nina muda wa miaka 3.
Miaka 3. Unawatizama vipi maendeleo yao sasa kunako uimbaji wao?
Namshukuru Mungu ametuongoza tangu nianze kufundisha hii kwaya. Ilianza mnamo mwaka 2019. Tulisha rekodi albamu ya kwanza walizindua, na sasa tumeenda albamu ya pili. Tunamshukuru Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu kufika hadi muda huu.
Mpaka sasa wamesharekodi audio nyingine tena?
Ndio, wamerekodi audio ya pili.
Okay.
Ndio.
Matarajio sasa yakoje na mipango kama mwalimu wa kwaya hii ikoje?
Matarajio, tunatarajia kwenda kwa video recording na tunatarajia mwezi wa 10, Mungu kama Mungu akisaidia.
Okay.
Tumeshajiandaa kwa ajili ya hilo.
Asante sana, asante sana mwalimu.
Amina.
Sawa, mtazamaji wa DTV Online, ni mazungumzo na kwaya vijana, moja ya kwaya ambayo inafanya vizuri kutoka hapa Nyasimba SDA, ni nje kidogo ya mji wa Bariadi, wanaita Bunamala. Na huko ndo kuna chuo cha VETA, si ndio? Kiko pale? Ah, safi sana, safi sana brother. Niangalia kwa chini chini alafu umeniambia na miaka 29. Simama nione miaka 29 kweli ipo. Ipo haipo?
Ipo.
Ah?
Ipo.
Jina lako nani na unaimba sauti ya ngapi kwa ya vijana?
Kwa majina naitwa Anthony Labani Mayala, naimba sauti ya tatu.
Sauti ya tatu? Sasa miaka 29 mzee, alafu tena sauti ya tatu.
Kasauti kanalizisha fresh.
Kasauti kanalizisha fresh.
Yeah.
Sawa. Unajisikiaje unapokuwepo kunako kwaya hii ya vijana na unakutana na vijana wenzio kwenye uimbaji?
Najisikia raha hivi.
Unajisikia raha hiyo?
Yeah.
Kinoma?
Fresh kabisa.
Sawa, nataka kujua hiyo sauti ya tatu unayoimba. Maana hapa mwenyewe sauti ya tatu hii. Mwalimu, kwani yeye sauti ya ngapi ya kwangu? Ya kwanza. Mwenyewe najua sauti. Twende sauti ya tatu unavyoimba.
Pepeto limeanza sasa kwa kanisa la Masalio.
Subiri hapo hapo. Pepeto limeanza sasa. Pepeto limeanza sasa. Sauti ya ngapi mwalimu? Ya kwanza. Na huyu ya kwanza. Hiyo ya tatu hiyo mzee.
Ya tatu hiyo.
Mtazamaji, hebu tuko kwenye challenge kidogo hapa na kijana wangu hapa. Hebu turudie, tuko naikumbuka.
Ngoja nitoe nani fresh.
Sawa, toa.
Pepeto limeanza sasa kwa kanisa la Masalio. Ngano safi na ijulikane na magugu yajulikane. Swali gumu twapaswa jiuliza, je, tutakuwa upande gani? Siku ile hukumu mbele yetu sote, tutakuwa upande gani?
Tutakuwa upande gani? Mwalimu hapo na kesi na mimi utanijibu baadaye. Hongera sana. Kidogo umenishawishi. Nilikuwa najua unaimba sauti ya hapo ningekukamata vizuri. Una bahati yako. Mtazamaji wa DTV Online, ni mazungumzo maalum kabisa na kwaya vijana. Tunaelekea ukingoni kingoni kabisa. Mipango yao tumeisikia namna gani wana malengo mazuri makubwa. Wametoka kutoa sanduli muonekano toleo la kwanza, la pili audio tayari, wanaelekea video, na mimi nimewapa ofa. Na kama tutakuwa tayari, mje Mwanza. Mje mshuti Mwanza kama wazee wa kanisa wataruhusu, lakini akisema kwamba no, tunataka huko huko Bariadi, hata huko kuna mazingira mazuri sana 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 sana. Tunaelekea ukingoni kabisa. Hebu tusemezane kidogo na madam hapa. Madam. Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote.
Sauti ngapi unaimba? Sauti ya kwanza. Eh? Hebu tupe sauti ya kwanza inavyoimba. Sauti ya kwanza, twende.
Pepeto limeanza sasa kwa kanisa la Masalio, ngano safi na ijulikane na magugu yajulikane.
Amina tena. Kubwa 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 kuliko. Brother. Ase umekaa kibouncer. Yaani mpaka nikawa naogopa, si nifike tuzungumze, simama hapa au si nitulie tu. Mambo kwa poa.
Poa. Niko shwari.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Daniel Elisha.
Daniel Elisha, unaimba kwaya hii ya vijana. Una muda gani?
Nina muda wa miaka 2 sasa.
Miaka miwili.
Yeah.
Kitu gani ambacho unajivunia kwenye uimbaji wako?
Ninachojivunia ni ile Mungu kunijalia kuwa na sauti ya tatu.
Sauti ya tatu.
Yeah.
Hebu imba sauti ya tatu. Mwalimu hapa leo nakukamata hapa. Sauti ya tatu twende. Pepeto, eh? Wimbo gani mnaita ule?
Pepeto.
Twende pepeto.
Pepeto. Pepeto limesha, pepeto limeanza sasa kwa kanisa la Masalio, ngano safi na ijulikane na magugu yajulikane.
Hapo subiri. Mama, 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 hiyo sauti ya ngapi? Sauti ya
Ya kwanza.
Mwalimu Elias. Sauti ya ngapi hiyo mama? Mwambie asikie.
Ya kwanza.
Zoezi lirudi huko. Zoezi fanyeje? Sauti ya kwanza hiyo mzee.
Labda koo sasa alikuwa hajaiandaa.
Umejitetea. Kweli bwana, koo tu litakuwa limefanya nini? Limevurugika kidogo. Mtazamaji wa DTV Online, ni mahojiano na kwaya vijana moja kwamba inafanya vizuri kutoka hapa Nyasimba kunako kanisa hili la Waadventista Sabato nje kidogo ya mji wa Bariadi. Ama hakika tumefurahi kuwa nao na wana vitu vingi vizuri. Watuimbie wimbo mmoja tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi hiki. Langu jina ni Amos Leonard, nyuma kamera yupo Rafael, hatuna la ziada. Kwaya ya vijana karibu kwa wimbo mmoja, mkimaliza pia kwaya ya kanisa watatuletea wimbo.
Dunia hii imo mashakani, karibu itakuja kuja angamia.
Wengi wetu wanaopuuzi maneno ya Mwokozi watakuja angamizwa daima.
Dunia hii imo mashakani, karibu itakuja kuja angamia.
Wengi wetu wanaopuuzi maneno ya Mwokozi watakuja angamizwa daima.
Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana, hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona. Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana, hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona.
Dunia hii wasiwasi mwingi, ukiwa na mali bila Yesu bure.
Heshima yako pia madaraka na vitu vyote, bila Yesu ndugu ni sawa na bure.
Dunia hii wasiwasi mwingi, ukiwa na mali bila Yesu bure.
Heshima yako pia madaraka na vitu vyote, bila Yesu ndugu ni sawa na bure.
Kwani neno lake Mungu hapa duniani Hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona, kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana na hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona. Kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana na hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona, kwani neno lake Mungu hapa duniani halitapatikana na hawataliona, watu watakimbia kwenda huko kule kulitafuta neno na hawataliona. Ahimidiwe Mungu Baba wa mbinguni, astahili sifa na utukufu mwingi. Haleluya, haleluya, sifa na utukufu ni Mungu wa vyote milele na milele. Haleluya, haleluya, sifa na utukufu ni Mungu wa vyote milele na milele. Njoni tumsifu Mungu astahiliye sifa, heshima, utukufu yote ni vyake. Njoni tumsifu Mungu astahiliye sifa, heshima, utukufu yote ni vyake. Mungu na atukuzwe kwa mambo makuu sana, twakusifu daima kwa neema yote. Umtakatifu mno, wewe peke yako, heshima na utukufu yote ni vyako. Umtakatifu mno, wewe peke yako, heshima na utukufu yote ni vyako. Njoni tumsifu Mungu Ya ajabu,